Yesu atukuze kanisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Aisha Abdalla.
Una shuhuda ngapi?
Tatu.
Wa kwanza,
Ya kwanza nilikuja hapa nilikuwa nasumbuliwa na mikono, hata kushika mtoto siwezi.
mikono ilikuwaje?
Yaani mikono ilikuwa inauma baada ya kutoka kujifungua nilifanywa operation. Baada ya kukaa kwa muda tena nikasikia vibaya, nikatokwa na uvimbe.
Kwa hiyo mikono sasa ikawa inakusumbua,
Baada ya maombi, yani mikono ilikuwa siwezi hata kushika mtoto.
lakini baada ya maombi umepona kabisa.
Nimepona mzima.
Ushuhuda pili,
Shuhuda ya pili, uvimbe ulitoka tumboni, nikaambiwa nifanyiwe tena operation.
kwamba baada ya kujifungua sokao ukaenda kwa pimo kuta na uvimbe. Ehe.
Nikaambiwa nifanyiwe tena operation.
Sawa.
Baada ya kuja hapa kufanyiwa maombi, uvimbe umepotea.
Umetoweka na umepona kabisa.
Umepotea kabisa.
Nyanyua mikono yako juu, piga tena makofi mengi, ongeza tena vigelegele vingine vikubwa. Ushuhuda tatu.
Shuhuda ya tatu, juzi baada ya kuja kuchukua chumvi, nimeenda nyumbani nikamkuta mme wangu hayupo.
Ehe.
Nimekaa nje mpaka saa 8 usiku akarudi. Akaniambia, nikamuuliza ulienda wapi wakati mimi nilikwambia naenda kanisa?
Nini sasa ikatokea?
Akasema mimi nilienda huko kuna mwanamke wangu lakini amenipa uchawi, kwa hiyo nataka na mimi unipeleke. Ameshirikiana na mama na mama yako wewe, na mimi nikatolewe uchawi.
Kwamba kumbe mume wako alikuwa na mwanamke ambaye ulikuwa hujui, na yule mwanamke kampa uchawi. Kwa ulipokuja hapo kwenye ibada ya chumvi, ulipochukua ile chumvi unarudi nyumbani, anatoa siri zote na yuko tayari kuja kutolewa.
Kasema nataka, kasema nipo tayari.
Kwa umemleta ubado yuko hapa.
Nimekuja naye. Yupo.
Wewe si ungenyanyua mikono yako juu? Hapana, hujaeleweka mama, vigelegele vyenu ni vichache sana. Hebu ongeza tena amina kubwa. Kwamba sasa akasema mwenyewe kwamba anataka aje kwa Kuhani Musa atolewe uchawi.
Uchawi. Kisha niwe naenda kanisani kwenu huko huko.
Sasa ni vyema zaidi ukamuita tu vizuri tu ili kusudi aje. Sasa hapa ameshafika kwa baba lao, muite tu.
Aya, Baba Faisali
Hivi makofi yako kwa nini ni machache, vigelegele ni vichache? Ongeza tena amina nyingine kubwa.
amesema nimeambiwa na yule mwanamke.
Sasa muite kwanza, hata manake ameshafika kwa Kuhani Musa Richard Mwacha, najua kila kitu kitakaa sawa sawa. Muite tena.
Baba Faisali, popote ulipo,
Na nyinyi wa mama ambao mtaki kuwaleta wamezeni hapa madhabahuni wakang'olewa kwenye chama, hebu nyanyua mikono yako juu, piga makofi yenye ujazo na vigelegele vikubwa. Wa baba, miruzi inapokuwa haipo, kuna mali mnakuwa mnaferi. Hebu chapa tena amina nyingine nzito. Ongeza tena makofi mengine yenye ujazo na vigelegele vikubwa. Kwa hiyo baba lao ndio yuko nyuma yake hapo sasa, kwa ameamua kwamba aje ajisalimishe moja kwa moja.
nataka nitolewe kwa sababu ameniambia leo anamuua mwanangu ambaye ndo.
Hembu mpe mic. Unaitwa nani bwana mkubwa?
Naitwa Omari.
Unaitwa nani?
Omari.
Bwana Omari, hebu niambie kwenye hicho kikundi nani aliyekuingiza?
Kikundi nimeingizwa na mwanamke.
Mwanamke ndiye aliyekuingiza, ambaye uliingia naye kwenye mahusiano, ndo akaanza kukuingiza kwenye uchawi sasa, na ulitakiwa sasa uwe umemtoa mtoto wako kafara, huyu hapa ambaye uliyemleta.
Eh. Eh. Ndio. Eh. Huyo alobebwa hapa. Yes.
Sasa mke wako huyu ambaye mwanamke uliyekutana naye na akakuingiza kwenye uchawi, umekuwa naye kwenye muda gani kwenye mahusiano?
Nilikuwa naye zamani sana kabla huyo.
Baada ya huyu, kabla ya huyu, alafu ndo ukaja kumuoa huyu, alafu sasa yule tena mkarudiana, au alikutafuta mwenyewe
Kabla huyo. Eh. Yule hata alipotokea tokea mimi sijaelewa mpaka anakuja kutokea mazingira haya.
eh?
Hata alipotokea tokea sijaelewa mpaka kutokea mazingira haya.
Yes.
Kwa hiyo sasa anakukonvinsi kwamba umtoe mtoto kafara. Sasa huyu mtoto yeye ni wa kwako wa kwanza kwa huyu mama au ni wangapi?
Mimi ndo wangu wa kwanza.
Na ndio unayetakiwa kumtoa kafara.
Eh.
Asa ukimtoa kafara unapata nini? Unataka kuwa bilionea au ndo unapata cheo
Ndio maana sijataka kumtoa kafara, ndio maana nimehangaika mpaka nimefika hapa.
mpaka umeamua kuja hapa?
Ongeza tena kelele nyingine nyingi kwa Yesu hapo ulipo. Ruka juu, sema wacha.
Ngomeni ni sehemu ya makimbilio,
Amen.
na ndio maana Yesu ametuweka na kutupaka mafuta kuwakomboa watu kama hawa ambao chama limewashinda.
Amen. Amen.
Geukia jirani muulize, na wewe alijakushinda chama lako? Tikisa, finya sikio kabisa, kuna watu hawaelewi. Acha kukaa kama kisiki, kamata sikio muulize, na wewe bado halijakushinda? Anasemaje?
Yes.
Limemshinda bado? Mwambie aje ajisalimishe sasa.